Sisi kama benki ya NMB, swala la elimu ni swala la kipaumbele. Benki yetu ya NMB inatoa misaada kwenye elimu, na kwenye elimu tunaangalia vifaa vya ujenzi kama tulivyovileta leo, lakini vile vile benki ya NMB inashughulika pia na kutoa misaada kwenye maeneo ya afya. Lakini ni kwa sababu pia mambo haya ndiyo nguzo kuu ya maendeleo yoyote ya nchi yoyote, na mnajua serikali yetu pia ni mdau mzuri na anatoa kipaumbele kwenye swala la elimu na afya, na sisi kama wadau tunawajibika kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kutambua juhudi hizi za serikali zinazofanywa, wadau hatuwezi kuwa nyuma kuisupport serikali. Ingawa serikali inafanya makubwa, sisi kama wadau tuna wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii, kwani kupitia jamii hii hii ndio sisi NMB mnatuona tunasimama. Vifaa hivi ambavyo tunavileta leo vya kuwezekea ambao ni mabati tunavyokabidhi leo ni moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunahakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Kwa faida ile tunayoipata basi tunairudisha kwa namna hii ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu wa Meatu.
Ndugu zangu, hebu tubadilike, tuone kwamba tunahitaji kuwa na kizazi cha watoto wetu ambao ni wasomi. Katika swala hili la kupambana na elimu, najua vikwazo ni vingi. Nimesema hilo swala la mimba, naomba sana tusaidiane wazazi wangu. Juzi tulipokuja hapa kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tulikaa na viongozi, lakini katika mambo ambayo yanatugusa sana sisi ni kuona kwa nini swala la mimba za watoto wetu limeanza kuzoeleka kama ni jambo la kawaida na wala sio janga. Hebu tulichukulie uchungu kama ambavyo huyu mtoto angeliweza akaja kuwa Samia Suluhu. Naongelea watoto wa kike. Tuna waziri wa elimu ni mwanamama, waziri wa afya ni mwanamama, na mawaziri wengine mengi tu na wengi tu na viongozi wengine wengi ambao ni wakina mama. Kwa nini leo hii watoto wetu hawa kuwakatiza masomo tuone ni jambo la kawaida? Naomba tusaidiane.
Kulikuwa na ujenzi wa bweni na wazazi waliamua kufanya hivyo kutokana na kwamba watoto wanatoka umbali mrefu zaidi ya kilomita 10 kufika hapa, na sio umbali tu, hata maeneo yanayotoka ni hatarishi kwa sababu kuna mito, kuna wanaovuka mito zaidi ya miwili mpaka afike shuleni, kuna wanaopita kwenye mapori makubwa. Sasa inakuwa ni hatari zaidi. Ni bora watoto wakae sehemu moja kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Hicho ndio kilisababisha wazazi wakaona afadhali wachangishane wafanye ujenzi wa hosteli na hasa kuwahifadhi watoto wa kike kwa sababu ndo wako kwenye maeneo hatarishi sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunawashukuru sana NMB kwa mchango wao wa mabati 167 walioyatoa kwa kuona umuhimu wa hawa watoto wetu kuwa na eneo maalum kwa ajili ya kujihifadhi na kwa ajili ya masomo yao. Tunaomba waendelee kutusaidia, si kwa ujenzi tu wa hosteli, hata vifaa vya kujifunzia, vitabu, vifaa vya maabara na hata kuongeza majengo mengine ya madarasa, kwa sababu watoto wanazidi kuongezeka na majengo yanazidi kupungua.
Kata ya Mwanjolo ilianza ujenzi wa bweni la wasichana shule ya sekondari lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80, lenye vyumba 20, mabafu 5 na vyoo matundu 5 kwa gharama ya shilingi milioni 90,800,000 mpaka kukamilika kwake. Mpaka sasa jengo liko usawa wa madirisha, zimebaki kozi tatu kufikia hatua ya lenta ya pili, na kwa mujibu wa cheti cha malipo namba 1 kutoka ofisi ya mhandisi wa ujenzi wa wilaya Meatu, jengo lina thamani ya milioni 38,120,400 tu mpaka sasa, na kata imekwisha kulipa jumla ya shilingi milioni 25, milioni 23,342,000. Ujenzi huu unakabiliwa na changamoto za ukamilishaji wa ahadi zilizotolewa siku ya harambee ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2018. Hivyo tunaomba msaada wa ofisi yako kwa watu wote nje ya kata waliotoa ahadi ili wakamilishe ahadi zao haraka ili na sisi tukamilishe ujenzi huu mwishoni mwa mwezi wa 4 2019.